Ikikuja hivi, hii ni maisha yako, umeona inakwenda ikipanda. Alafu kuna yenyewe inakuja inarudi inapatana na hii. Sasa hapo mahali mama yako alikuwa anang'ang'ana kukusomesha na kubambania ni hapa ambaye hii line haiko, umeona? Hapa ndo kulikuwa na maisha magumu, lakini kuanzia hapo umeona imeenda mpaka mwisho. Kumaanisha ikifika hapa maisha yako mpaka mwisho ni maisha ambayo ni maisha mazuri. Unaona?
Anaharibu maneno hapa.
Kitu ambacho mzee anang'ang'ana kufanya mtoto wake aolewe na yake.
Wewe nyamaza, wacha mambo mengi. Wewe ushaambiwa Lucky in the next like some few months from now anaenda kupandisha cheo huko kazini, si ndio? Juu ya performance yake anafanya kazi mzuri. So wewe ndio sasa wewe
Ndio huyu hapa tuambie. Nini tunashinda tukisumbuana, tuambie hapa.
Ah, kuwa mpole Lucky pia wewe.
Hakuna mtu ambaye hataki mambo mazuri.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Masogo unajua kuna venye pia mambo hayaendi poa na mimi sitakangi hivyo. Kuna venye pia Lucky amesema venye amerudisha baba ya Alice pesa tena, sijui ni kama ameanza mambo mob, so hataki kuachana na yeye, unaona, na hiyo si vizuri. So Lucky akasema atakuja na daktari, kuna venye anataka waongee na yeye. Yeah, but hakuna eti mtu anaadhibiwa hapa nini na nini. Tumekuja tu na yeye aeleze hiyo story, pia tusikie venye advice yake pia venye atasema. Yeah. So kwaje daktari?
Niko salama.
Uko salama?
Ndio. Kwa salama, nimeshukuru Mungu na nimeshukuru pia kunialika. Asante.
Haya, poa. So baba Alice uko sawa?
Niko sawa. Niko salama kabisa.
Uko salama kabisa. Unajua sisi saa zingine unaweza ona ni kama tunakusumbua, but tunataka mambo ikuwe sawa, sawa?
Hakuna shida.
Hatutaki mtu mwingine aumie, mwingine akuwe sawa, si ndio?
Hakuna shida.
So hatukusumbui, si ndio? Tunasimamia haki, si ndio?
Hamnisumbui.
Si hata unapenda haki?
Ni haki. Kabisa.
Sawa Alice, sawa? Hakuna mtu anasumbuliwa hapa, si ndio? So Lucky, uko fiti, si ndio?
Msafiree, siko poa vile sababu mambo iendi poa. Familia ya Alice tunasumbuana sana. Ndio maana hata nimehitaji daktari hapa. Daktari.
Ndio.
Najua sasa baba Alice alidai nimrudishie mali yake.
Ndio.
Yale yenye alinisimamia kwa kikazi, kupatia mama shamba.
Ndio.
Pia ile mambo ndogo ndogo alifanya kama kumalizia nyumba yenye nilikuwa najenga.
Ndio.
So mi nikaona badala tusumbuane na Alice sioni tukiendelea.
Tuoni tukiendelea.
Wacha Alice.
Ni swali tunamuuliza.
So mi nikaona niwarudishie pesa yao.
Ndio.
Nikaambia baba ya Alice anitajie figures zenye anataka.
Ndio.
Na alitaja, nilimtumia pesa yake.
Okay.
Lakini bado hataki kukubali. Anasema anaenda kuniharibia kazi.
Ndio.
Sasa sielewi ni nini anataka kwangu daktari.
So anakulazimisha uoe mtoto wake.
Ananilazimisha, sijui nini wanataka kwangu. Ama anirudishie pesa yangu afanye vile anataka.
Kusema kweli, sijaiona mzazi analazimisha mtoto wake kuolewa na mtu fulani. Kwa Kiafrika sijawahi ona.
Hiyo ni ukweli kabisa. Mimi siwezi lazimisha mtoto wangu aoe.
Ndio.
Kwani mtoto wangu amekwama?
Ndio.
Hajakwama.
Mimi nampenda naturally. Daktari.
Ndio. Lakini mzee wangu, mbona unamsukuma kijana aoe msichana wako?
Hakukwama. Unajua kile ambacho mzee anaweza kuona ni zaidi ya watoto.
Ndio. Ndio. Okay.
Mi naona huko mbele. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Kile ambacho ninaiona hawawezi ona. Na wanaweza kufikiria nafanya tu vitu rejareja ama hivi hivi, lakini ni vitu za maana huko mbele, lakini wao hawawezi kuona.
Lakini sasa vile ulikuwa unadai pesa yako nilikurudishia. Si tunasumbuana nini tena? Si tuachane kwa uzuri.
Pesa sio ndoa.
Ni kweli.
Kwani utanilazimisha niwe msichana wako?
Siwezi kulazimisha.
Ni nini basi tunasumbuana?
Awe Lucky, acha hasira.
Wewe ndio ulimtaka.
Acha hasira, tunaongea tu vizuri.
Mimi siwezi kulazimisha.
Na ananipenda bado.
Daktari.
Kijana yangu Lucky, nataka kuangalia ni nini mzee yako, ni nini mzee anakutafuta kwako. Hebu
Hata sijui tunasumbuana mzee nini.
nipe mkono wako wa kulia. Nipe mkono wako wa kulia ba, weka hivi.
Daktari, sasa wewe unataka kumwambia nini? Daktari anataka kumwambia nini sasa?
Sawa.
Hakuna shida, mimi sioni kama kuna shida yoyote.
Unajua kuna mambo zingine ambao haifai daktari.
Primary ndio uliongoza primary.
Hadi high school mimi nimekuwa nikifanya mambo yangu vizuri.
Ndio.
Kabisa.
Niliona uliongoza primary. High school pia ulikuwa hapo mbele.
Hadi college. Mimi nimekuwa nikiongoza.
Ndio.
Yeah.
Nimeona uko na kitu inaitwa destiny. Destiny yako ni kubwa sana. Hebu angalia, hebu leta mkono. Umeona hii? Ikikuja hivi, hii ni maisha yako, umeona inakwenda ikipanda. Alafu kuna yenyewe inakuja inarudi inapatana na hii. Sasa hapo mahali mama yako alikuwa anang'ang'ana kukusomesha na kubambania ni hapa ambaye hii line haiko, umeona? Hapa ndo kulikuwa na maisha magumu, lakini kuanzia hapo umeona imeenda mpaka mwisho. Kumaanisha ikifika hapa maisha yako mpaka mwisho ni maisha ambayo ni maisha mazuri. Unaona?
Anaharibu maneno hapa.
Kitu ambacho mzee anang'ang'ana kufanya mtoto wake aolewe na yake.
Wewe nyamaza, wacha mambo mengi.
Ni mzee aligundua.
Mzee aligundua nini hiyo daktari?
Mzee aligundua kijana ako na nyota nzuri. Na ndio maana anang'ang'ania kabisa msichana yake aoleke kwake kwa sababu
Daktari, hiyo maneno ungeongea na mimi.
Si ungoje daktari amalize.
Sio kumwambia
Wewe umekuwa ukinisukuma hapa una
Wacha kushautia baba yangu, usiwache waongee.
Daktari, ungeongea na mimi kwa hiyo maneno.
Wacha nimalize alafu nitakuachia pia utaongea.
Daktari, sasa hapo we pia unaharibu.
Sasa chini anang'ang'ana kabisa ni mzee alienda mahali akaambiwa kwamba kijana ako na nyota. Na kijana aenda kuwa mkubwa sana. Hata hiyo pesa ambayo alitoa kumpeleka kwa wanajeshi, hata huyo alifanya makosa kupeana hiyo pesa. Mtoto yangu, hiyo siku ambayo ulienda kwa uwanja, hata ilistahili usitoe hata shilingi. Kwa sababu ni nyota ilikuwa inakuita. Sawa sawa. Hiyo ndio pesa ulitoa kimakosa kwa sababu ni kuchaguliwa bado ungechukuliwa. Sawa sawa. Kuna cheo ambayo unaenda kupewa kwa miezi miwili. Cheo ambayo unaenda kupewa kwa miezi miwili. Na hiyo kitu mzee pia ashajua, lakini hawezi mwambia. Na yeye ndiye anamfinya kabisa. Anataka afanye nini? Kijana achukue mtoto wake. Hiyo ndiyo imefanya, hiyo ndio kiini ambacho unaona mzee anasukuma sana. Na sasa mzee ako na makosa moja. Badala ashughulikie mtoto wake, hiyo mambo ya tumbo, amshughulikie kuwe na uzao, anashughulika kuo, unaona hiyo ni tamaa.
So mzee ako na tamaa na mambo yangu vile ananawili.
Babangu hana tamaa yoyote.
Sasa si mnasikia? Guys, daktari ashatuambia. Wewe ushaambiwa Lucky in the next like some few months from now anaenda kupandisha cheo huko kazini, si ndio? Juu ya performance yake anafanya kazi mzuri. So wewe Sasa
Ndio huyu hapa atuambie. Nini tunashinda tukisumbuana, tuambie hapa.
Kuwa mpole Lucky pia wewe.
Hakuna mtu ambaye hataki mambo mazuri.
Fichua siri za huyu mzee, sababu mimi vile tunasumbuana.
Kila mtu anataka vitu mzuri.
Hakuna mtu ambaye anaweza kataa vitu vizuri ikiwa anapewa na Mungu.
Lakini ni ukweli uliambiwa juu daktari ndiye ametuambia. Sasa si hata ujiuliza amejua aje.
Kuna mambo mengi naijua, lakini siwezi ongea kama
Lakini si uliambiwa huyu anaenda kupandishwa cheo, ndio maana unataka aolewe na msichana.
Nimesema ya kwamba kile ambacho mtu mzima kama mimi hivi naweza kuiona ni zaidi ya watoto.
So wewe uliambiwa huyu atapandishwa cheo juu ya performance yako huko kazini, ndio maana unataka awe mtoto wako.
Najua, lakini siwezi sema.
Basi si Msafiri, hata wewe unaona ni kitu poa, si itakuwa imemsaidia kwa maisha yake pia.
Imesaidia huyu.
Kuongeza cheo,
Sasa, Sawa, hiyo ni kazi yangu.
But hiyo ni kazi yake, performance yake.
Nikiwa ninaomba naomba nyumba ya mtoto wangu aendelee sawa.
Hiyo ni
Ndoa.
Na mume wake lazima awe kichwa, sio miguu.
Alikuwa anatusaidia kwa marriage, sijui kwa nini huoni.
Kwa hivyo mimi Mungu wangu haiwezi fanya vitu vidogo vidogo kwa nyumba ya msichana wangu.
Ni sawa, daktari hata kama amesema ni ukweli. Alikuwa anatusaidia.
Maana kile ambacho nitaiacha kama mali ni msichana wangu akiwa anamiliki bwana anayeheshimiwa.
Ni ukweli.
Na mbona basi unawaitisha pesa?
Pesa yeye ndiye alikuwa anataka kurudisha.
Daktari.
Si alisema roho safi.
Nilisema ya kwamba haijaisha.
Unajua hiyo kumuitisha pesa ilikuwa mtego.
Daktari.
Alikuwa anadhani hawezi yapata hiyo hela. Unaona, ilikuwa mtego tu ashindwe ndiye akose option ndiye achukue mtoto wake. Hii ilikuwa mtego tu, lakini roho yake na kila kitu anataka Lucky awe huyo mtoto wake. Na hii ni siri ambayo aliambiwa kuanzia miaka nyuma. Ndio maana naona Hii kitu hajaanza leo kumlazimisha. Ameanza kujipendekeza tu baada ya kuambiwa kwamba kijana ana nyota nzuri. Ndio.
Nyota nzuri huko kazini.
Kila sehemu. Lakini sasa hata akishika kitu yoyote inanawiri tu.
Si bure nimeshinda nikishuku. Kuna mambo mnanitafuta kwangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mazuri tu.
Mambo mazuri ya baraka.
Ndio maana mnanilazimishia nioe msichana wako mzee.
Hakuna mtu amekuzalimisha. Mimi nakupenda.
Mimi unajua sikukutafuta. Wewe ndio ulinitafuta.
Sasa nikakutafutaje tena?
Na kitu kingine ni kwamba
Nani alitafuta msichana ili aoe?
We mzee, tushajua sasa siri. Hizo vitu mnafanya.
Kijana yangu, jichunge sana na yeye kwa sababu mzee atafanya kila kitu mpaka uwe msichana yake, na usipomuoa mambo itakuwa mabaya zaidi. So tafadhali nakuomba tu angalia mahali unakanyaga, angalia chenye unakula.
Daktari,
Ndio.
Mimi kitu naomba unisaidie. Kama kuna mipango mibaya na mimi, uniambie mapema. Na pia nataka waniondokee kwa maisha yangu.
Hey, Lucky.
Mimi kile chenye walikuwa wananidai nimelipa mzee. Na mzee alifikiria sina pesa. Mzee hata ungesema milioni 2 ningekupatia. Bora muache kunisumbua wewe na msichana.
Umebaki na roho yangu, hakuna venye naweza ishi hivyo rahisi. Lucky hapana.
Sasa nyinyi so reason ya kuforce marriage ni venye ulisikia huyu anapandishwa cheo huko kazini.
Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi.
So hiyo ndio unasikia juu performance yake iko sawa, si ndio?
Kutoka mwanzo mpaka mwisho sijawahi hizi kitu kibaya kwa huyu kijana. Huyu kijana namuona kama atakaye miliki kila kitu ambacho nimeitisha kwa Mungu. Kwa hivyo huyu kijana najua ya kwamba nimemwachia nafasi ajionee kile ambacho mimi namuhitajia kwa Mungu, lakini hajawahi ona.
Anamuish tu well.
Anafikiria tu ya kwamba kuoa ni kuoa kuchukua msichana.
Imagine.
Hapana, sio hivyo. Kuoa ama kutamani kijana awe na mali kutoka kwa Mungu ni kitu kikubwa kuliko hata kuoa.
Lakini sasa
Ila ina uhusiano.
Mzee, nilikuwa nataka nikuulize swali. Ni unajua, nataka nikwambie ukweli. Ni tamaa yako ndiyo inafanya unasukuma msichana wako, si au muishi vizuri. Ungemuishi vizuri ungekuwa na msupport tu bila kumpea condition, lakini hiyo condition ndio lazima awe msichana wako.
Ni nani ambaye ana uwezo wa kuwa na tamaa ya
Hiyo ndio hapo ndio mambo inaenda kombo mzee wangu.
Daktari, mimi kitu nashindwa. Kwani huyu msichana wake, unajua Msafiri alisanitize simu yake na aliona kuna wanaume hapo mbeleni amekuwa nao hadi mama wamechat naye hadi akamwambia hao Ngoja, ngoja.
Nani ana past? Nani ana past Lucky?
So mi naona ni kama baba ananisukumia msichana wake akijua kuna mazuri anapata kwangu. Si eti anamsukuma kwangu juu anampenda. Unaona?
Nijua ananipenda Lucky na nataka tuishi maisha poa.
Na unafaa ufunguke macho wewe.
Nifunguke macho aje na babangu anakuwish well na anakupenda, ndo kwa maana anafanya hizi vitu zote. Anajua ukiongeza madaraka utakuwa na do na tutakuwa na do kama familia.
Hakuna kunipenda hapo. Hakuna kunipenda hapo. Na mimi sitaki tusumbuane tafadhali.
Unajua kijana, wacha leo nikuambie. Kama ningekuwa sikupendi, ungekuwa jela.
Imagine.
Na kama ningekuwa sikupendi, haungekuwa bado unaendelea na kazi.
Imagine.
Ningekuwa jela gani sasa?
Mzee,
Kwa sababu uliniwe.
Ungenifunga jela gani?
Daktari unasema aje?
wacha ni
Ulipata msichana wangu akiwa secondary na alikuwa nini bado hata alikuwa hata
Sekondari gani mzee unatudanganya?
nieleze.
nasema alianza kutembea na msichana wangu kama bado hata hajafikisha 18.
Wewe unajua msichana wako amekuwa na wanaume wangapi?
Mimi sijakuwa na wanaume wengi, ni wewe tu najua.
Wewe unajua?
Wewe ndio nakujua, maana wewe ndio amenileta.
But sasa hii mambo nataka sasa nikuulize nini baba Alice. Ni ukweli ule mkubwa huko kazini alikuambia performance ya Lucky huko kazini iko sawa?
Tunaongea mambo mengi, tumeongea mambo mengi.
Alikuambia, si ndio? Ngoja kwanza. Ndio, lakini alikuambia.
Na si ujibu tu swali venye unaulizwa.
Najua lakini siwezi sema,
Unajua, si ndio?
Si ujibu swali venye unaulizwa.
najua lakini siwezi sema.
Sasa si ni bidii yake.
Jibu swali.
Kuna vile Mungu wangu inamfanyia huyu kazi, kazi nyingi sana, lakini hajawahi kubali aendelee katika mfumo huo huo.
Neema.
Mzee, kuna kitu unafaa uelewe mzee.
Hebu sikia kenye daktari anasema basi.
Mimi ndio nafanya kazi, sawa? Na ile kazi yangu na
Hakuna anayeweza fanya kazi mzuri bila kuelekezwa na nguvu ya Mungu.
Ni ukweli.
Nguvu ya Mungu ndio Bidii unaingiza baada ya kupewa.
pia na bidii. Na pia Mungu mbele.
Alipewa, Mungu amempatia. Namba 2, hakuna anayeweza pata kila kitu nzuri bila kile ambacho inaitwa lack of God.
Ni ukweli.
Kwa hivyo Mungu akikupatia favor among the many that must be coming from a prayerful person.
It's true.
Daktari.
Sasa mzee, nilikuwa nataka kuuliza.
Meaning I have good for you when I'm praying for your future.
Tutajua tu. Hoja daktari unasemaje?
Mzee, nilikuwa nataka kuuliza. Umeniambia walijuana wakiwa high school. Wamejuana wakiwa high school, si ndio? Mzee wangu.
That's when they were doing friendship. Msichana wangu aliniambia walianza friendship akiwa bado secondary. Yes.
Ukijana amekuwa akiperform vizuri kuanzia standard 1 mpaka class 8. Amekuwa akiwa number 1. Wewe ndio ulikuwa unamuombea.
When I was
Mjibu swali, mjibu swali. Wacha kushinda ukiongea kizungu mingi hapa mzee.
Wakati nilikuwa ninaomba.
Wewe uko na maneno.
Ah, wewe Lucky, wewe
Wakati
Wewe uko na maneno wewe.
Wachana na baba yangu.
Wakati nilikuwa ninaomba.
Hiyo ni hiyo
Nilikuwa ninaomba nipate kijana mzuri kwa msichana wangu. Hey, kwa hivyo roho wa Mungu haikunidanganya.
Lakini
Alikuongoza kutoka kitambo.
Kutoka kitambo sana.
Tamaa ndiyo inakuongoza. Especially vile aliambiwa anaenda kuongezwa cheo, ndio maana akaanza kuforce kila kitu. Kwa sababu si ni juzi tu ameanza amemtafuta tena, si ndio? Ndio hiyo ndio sababu. So mimi nishasema yangu kijana yangu.
Daktari.
Wewe
Sasa umesikia daktari ametuambia siri. Kumbe hiyo ndio maana mna force.
Anaweza niharibia kazi vile anasema, lakini pia si rahisi. Nataka nimwambie kwamba kazi haisi niharibia sababu mimi ndio niko ground na ile kazi nimefanya yeye na kujuana kwake na watu iwezi sababisha kazi yangu kuisha.
Kazi nao si rahisi.
Na kama ikawezekana ikaisha sababu yako.
Niko hapa kijana yangu, kwa kuna kazi ambayo inaenda mahali. Hakuna kazi.
Lakini siku hizi tangu upate kazi umekuwa mjeuri sana. Na vile ulikuwa mpole kabla hata uingie hiyo kazi.
Nyinyi ndio mnanisukuma sababu mnajaribu kujifanya wajanja.
Hapana, umekuwa mjeuri. Umekuwa na kiburi. Umekuwa na kiburi sana.
Kijana.
Umebadilika.
Kijana, ninataka kukuambia maneno leo. Na maneno ninakuambia ni hii. Kwanza, heshimu roho. Maana huo roho ndio iliniongoza na nguvu yake ikakufanya ukapata hiyo kazi. Kulikuwa kuna vijana wengi sana. Namba ya pili, heshima ambao nilikupatia ndio iliniwezesha nikusaidie na familia yenu. Hiyo heshima haiwezi kuisha mpaka siku yenye utaiharibu. Hata mpaka wakati heshima haiwezi kuisha.
Heshima nayo, tutaki ishe. Daktari.
Namba ya tatu, wacha nikwambie. Kama kijana, wacha kukuja kwangu. Ongea na msichana, malizane ili usikuje ugonge kile ambacho iko ndani yangu aliyekupatia kazi.
Ni kweli.
Kama unataka usalama, ongea na msichana nje bila mimi. Usinihusishe. Mimi ukinihusisha, unihusishe kwa mambo ambayo ni ya furaha, sio mambo ya uchungu.
Mzee, mimi ni mtu nakuanga na heshima sana. Mimi ni mtu nakuanga na heshima sana na naheshimu mtu sana. Lakini ukinisukuma, ukinifikisha kwa ukuta, nikiamua kureact na kuanga mbaya. So usichukulie umri wako kutaka kunitishia unidhulumu. Sawa sawa. Wewe ulikuwa na mali, ukaamua kutumia msichana wako na mali yako kuja kwa familia yangu.
Lakini niko na swali, wacha nikukatishe.
Ngoja, wacha nimalize. Wacha nimalize Alice. Wacha nimalize. Baba yako hii pesa ako nayo kidogo kidogo ndio ilifanya akajiona yeye ndiye anaweza. Unaona? Hii kazi yenye anasema aliniconnect. Kama si vile mama alifinyika kidogo hakuwa na pesa.
Bado ningeingia tu.
Lucky babangu ndo ulijua babangu kwanza ama ulinijua mimi?
Umesikia?
Juu through mimi ndo ulijua baba yangu.
Na ni kwa nini sasa anashinda akinisukuma lazima
Ngoja.
Anakusaidia, lakini vile wewe ndo uoni unafaa kufungua macho. Hata hiyo cheo anataka uongezewe ni kwa sababu anatupenda.
Si eti yeye anataka. Huyo anaongezewa cheo juu performance yake huko kazini.
But babangu amekuwa akimuombea na roho amekuwa akimuongoza surely.
Hii familia siamini sababu
Daktari, unasema aje?
Kama vile nilikuwa nimekuelezea ni kwamba ni tamaa ambayo inawaongoza kwa sababu wako na pesa, lakini wakiangalia future yake itakuwa mara 10 zaidi yao.
So hata ile venye ile alikimbia kwa vile akakuwa na mamoja, hakuna pesa alitoa huko. So huyu hiyo pesa ndiye alikula huyu.
Hiyo ndaongea. Sitaki kuongea saa hii. Watu wataanza kufendi hapa saa hii na sitaki, unajua ni mzee saa hii na ako na pressure.
Daktari unaweza sema sababu mimi niko hapa kujua ukweli. Sababu naona huyu mzee kuna vile ananidhulumu. Hata hiyo heshima anataka, hiyo heshima anataka mimi hata sitaki.
Anakudhulumu aje na tuko pamoja Lucky? Sisi ni kama familia. Mimi na wewe si tunajenga familia.
Hakuna kitu tunajenga na wewe.
Ndio kwa maana babangu anaingilia tukue sawa.
Tungejenga kitambo kama ungesikiza babako na mama yako maoni. Wewe ungekuwa unataka kuniletea masheria za babako kwetu.
But sasa sisi uzuri sisi tushajua ukweli, daktari ametuambia mko na tamaa, alafu pia wewe ulisikia kazi mali Lucky anafanya kazi kwa bidii, anataka kuongeza cheo, ndio maana unataka msichana wako alewe.
Na singekubali.
So hiyo tushajua, na wewe mwenyewe umeadmit, umesema yenyewe uliambiwa hivyo. So unaona? Yeah, so hiyo si vizuri.
Najua na siwezi sema.
Na sasa mbona ulikuwa unamuitisha Alafu haya, kama wewe ni mtu mzuri basi mbona ulikuwa unamuitisha ile pesa ya kuingia huko kazini?
Na si nishajua tayari? Nishajua.
Yeye ndiye alikuwa anataka kurudisha, sio yeye.
Sasa uliipeleka wapi? Juu wewe ukulipa, juu aliingia huko, juu alikimbia kwa field bure akapelekwa.
Haya maneno ni mengi, kile ambacho ninahitaji itafanyika tu.
Mzee wangu, nilikuwa nataka kuuliza swali. Huyu kijana unajua kuna pesa ambaye aliitishwa. Pesa ulilipa ama hukulipa? Sema ukweli.
Haya maneno ni mengi, siwezi sema yote.
Sema jibu kila swali unaulizwa. Ulilipa ama hukulipa?
Kulipa nini?
Pesa.
Pesa ndiyo aingie jeshi alilipa.
Yeye alishanipatia.
Pesa ambayo wewe unasema ulilipa kwa niaba yake ndiye aingie jeshi, ulilipa ama hukulipa?
Aliingia jeshi ama hakuingia?
Issue si aliingia jeshi.
Na hiyo inamaanisha
Ngoja, hapa tunaongea tunaenda na ukweli. Mzee ulikuwa unasema kuna pesa ulitoa, ulipe mama yake alikupea na wewe kuongezea ingine, si ndio? Hiyo pesa ulilipa huko ama hukulipa?
Nasema aliingia jeshi ama hakuingia?
Unajua sasa mimi ni mzee, yeye ni mzee.
Maana huyu ananiingilia sana.
Na naona tutashindana heshima hapa.
Nasema hivi, mbona unaniingilia wewe daktari?
But si ni ukweli. So hiyo pesa yenye ulipewa eti ya jeshi nini na nini unafaa urudishie Lucky. Si ndio mzee?
Nasema hivi, aliingia jeshi ama hakuingia?
But sasa si wewe hukulipa huko.
Kulipa ama kutolipa, aliingia jeshi ama hakuingia?
Mimi naona alikuwa na appreciate tu kama son in law. Hivyo tu.
Yeah.
Si alikuwa na appreciate in advance.
Sasa si unamwambia sasa mbona unamdanganya? Ama aje daktari?
Unaona mimi kukuwa suspicious na hii familia mapema sana ili ni kitu ni Mungu aliniongoza. Sababu ukiangalia kwanza vile walificha ugonjwa wa msichana wao hawakuniambia. Hata venye walisema sijui eti ni fibroid siamini, sababu ndugu yangu mzee anadai ako na pesa. Fibroid ni ugonjwa inatibiwa, wangekuwa washamtibu. We mwenyewe ulisoma messages za WhatsApp, hizo relationship short zote ametoka, si angekuwa ametibiwa hiyo ugonjwa. So makosa ya kwanza walificha ugonjwa ya mtoto. Ya pili, unaona mzee alinidaisha pesa, alisema nitoe pesa ili hali hakufanya nini?
Kulipa.
Hakulipa.
Hakuna pesa ambayo ililipwa ndio kaingia.
Hakuna pesa alilipa. Unaona hii ni familia ya wakora.
Sisi si wakora, nyinyi pia ni wakora.
So mimi
Wacha aongee.
ananitumia kama kifagio ndiye apate faida kutoka kwangu.
Chenye nataka. Sawa, huyu ni mzee wangu, sitaki tugombane. Nataka maybe tukitoka hapa maybe unaweza zima kamera tuongee tuelewane. Lakini sasa ikipita hapo mimi bora mimi nishasema yangu, si ndio? Mimi nishamaliza yangu. Mzee wewe jua ni kwamba unataka kutumia kijana vibaya. Unamwekelea kwamba kuna pesa ulitoa ndiye akaingia jeshi, lakini hakuna pesa hata ndororo ambayo alitoa. Sasa hizo hela ambazo ulimuitisha kwa heshima tu. Unajua mimi napenda haki. Kama itawezekana tumrudishie. Alafu mambo ingine mnaweza ongea, msichana na kijana wakipendana, mimi siwezi ingilia hiyo. Hata mimi
Daktari, hata ukiangalia, si unaangalia ukizoom vizuri, si unaona anapendana na Lucky. Hata wewe ukiangalia pia daktari, wacha kuchoma sana.
niko na watoto pia wanafaa waolewe, wengine waoe.
Sasa hiyo ndawaachia, lakini hiyo mimi napenda haki. Na mzee pia uache uongo mingi, wewe ni mzee kama mimi, uache uongo. Sawa sawa mzee.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Haya, sasa kuna pesa unafaa kurudishia huyu.
Unaona sasa? Unaona huyu mzee sasa amepatikana. Na venye amekuwa akinipea pressure. Mzee waacha madharau.
Babangu anakupenda.
Sawa sawa.
Nakupenda.
Hakuna mapenzi hapa.
Na mimi Msafiree Mi mali imefika juu.
Hakuna mapenzi hapa. Na hakuna kuoana, tunaoana na wewe.
Juu kuna we ngoja kwanza. We lakini najua tu ni hasira uko nazo na najua uko kwa tent unanipenda. Mimi juu naona kuna mambo complicated ya daktari anasema mara ya babangu ingine najua ingine sijui. Mimi naona tu nipatiwe time niongee na Lucky kwanza nione kama hasira zake zitakuwa zimepungua.
Unataka kuongea naye?
Nataka kuongea naye bila mtu yoyote. Sitaki mtu yoyote, sitaki babangu, sitaki daktari, mimi nataka tu tuongee naye.
Wazimu zako zinakuongelesha ama ni?
Mimi nataka tuongee na wewe.
Unafikiria mimi niko na time yako?
Hauna time yangu.
Hatuwezi jua kenye anataka kukuambia, mimi pia kuna siri yako nayo, so tutampea tu time muongee na yeye. Si ndio?
Siri nyingine tena kama hii imeonekana hapa.
Hakuna siri kama hiyo, lazima tuongee Lucky. Mimi na wewe ndio tulipatana first.
Wacha mimi niende.
Sasa daktari, asante kwa kazi mzuri na ushatuambia ukweli. Pia baba ya Alice ameadmit, amesema yenyewe ni ukweli, si ndio? So from there tutajua what next, si ndio?
Sawa, haya. Nimeshukuru sana, nyinyi mbaki salama.
Na uendelee kufanya.
Acha nikimbie.
Asante sana daktari. Asante. Asante sana.
Ndio. Sawa sawa.
Haya.
Haya. Asante.
Haya kadi bro.